Nimefika pale South Africa pale airport tu. South Africa pale anambia, yes Steven Nyerere, nikamwambia yes. I'm Soweto, welcome, nikamwambia I'm Sarafina.
Baba inatosha.
Haya mambo hayaendi bila udambwi udambwi. Au sio bwana, udambwi udambwi. Nimefika Dubai mi pale. Pale Dubai pale airport wa Arabu. Yala habibi, la Nyerere, naambia yala inshallah inshallah inshallah. Watu wanatamani wanishike, lakini haya yote yanatokana na Azam na DSTV. Bila hivyo vitu nisingeonekana kwa Dubai, angenijua nani? Mashekhe wa Arabu wamekaa madevu. Waniita Steve Nyerere yukula illa, nawaambia sula habal, sula habal. Yaani yukula ina, yani wewe ni mkubwa mno, nawaambia sula habal, sula habal. Asante sana. Nchi hii mwajiriwa namba moja ambaye anatangaza nchi hii ni msanii. Ndio mwajiriwa namba moja. Msanii ndio anatangaza nchi hii. Ndio alama, ndio bendera ya taifa hili. Na tunaposema msanii sio lazima awe msanii wa filamu. Mcheza mpira, mwandishi wa habari, mchongaji, mwanamuziki, sisi wote tupo kwenye kundi hili. Nimalizie kuambia, asitokee kabwela, mchonga ngenga, watu waliofilisika sera kichwani wakasema rais kaanza kampeni, unaona anawapeleka wasanii nje. Kazi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwakimbilia watoto wake wote kwa kila sekta. Hakuna siasa hapa. Ndio maana Jimmy kasema, nitajieni sehemu ambayo rais hajagusa. Soka kagusa, waandishi kagusa, kila sekta kagusa. Leo amegusa kwa Bongo Movie. Watakuja wanasiasa uchwala, watasema wameanza kurubuniwa wasanii. Nisikilizani hapo, mimi najua mimi socialist. Watakuja watu wataanza kuongea kwenye mitandao, bwana, wamelipwa wale, wanachukuliwa wale, wajipange kwa ajili ya kampeni. Si mazuzu, ni bora tuitwa zuzu kwa niaba ya wengine ya kwetu yakaenda. Sasa asitokee mwanasiasa yoyote nchi hii akatuharibia na kutuvurugia kaugali ketu akakadogo. Sisi ni watu wenye followers wengi, sisi hatuguswi. Sisi ni kama Wakorea, ukimuua mmoja tunakuja 800 na wote tumefanana, ujue uliyemuua yupi, ujue yani. Sisi balaa, tunakuja watu wafupi tu, chiki tangulia mbele, Nyerere tangulia mbele, wafupi tu. Alafu tukatanguliza warefu, alafu akaja wanene, alafu akaja maparachuchi. Balaa. Kazi ya wanasiasa ni kuunganisha watu. Kazi ya Mheshimiwa Rais ni kutuunganisha watoto wake. Samia ametuunganisha kwa vitendo. Na tumwahidi kwa kumalizia, tunamwahidi Mheshimiwa Rais, jambo hili sio la mama ongea la mwanao. Jambo hili sio ya sekta yote, ni jambo la wasanii wa Tanzania wa filamu. Tunamwahidi watakaochaguliwa hawatatuangusha kuwawakilisha wengine.